Tambua kabisa yuko Mungu, yuko Mungu ambaye ni zaidi ya Goliati, yuko Mungu ni zaidi ya tunayopitia, yuko Mungu ni zaidi ya changamoto ambayo uko nayo, yuko Mungu ni zaidi ya mtihani ambao wengi wamekatia tamaa, yuko Mungu ni zaidi ambaye wengine wote wanasema kabisa huu mtihani kurudi nitakuja kufanya hesabu. Tambua yuko Mungu anaweza kusaidia. Hata cheki hatma aliyokuwa amebeba Daudi ilikuwa ni tofauti na hatma alikuwa amebeba Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme, lakini anaogopa Goliati. Haleluya. Daudi anaishi porini, hata atambuliki kabisa. Siku zote hatma imebeba utambulisho kwenye maisha yako. Nasema hivi, siku zote hatma ambayo umebeba imebeba utambulisho. Hatma imebeba nafasi. Hatma imebeba nafasi fulani kupeleka hatua fulani. Hatma imebeba mafanikio. Sasa nataka kidogo habari za huyu ndugu anaitwa Daudi. Daudi wakati wengine wanamuogopa Goliati, yeye anasema mimi naona fursa. Ninaona fursa. Kuna mazingira yanawezekana yakawepo. Wengine kabisa wanaona kabisa kifo hapo. Lakini bado kuna kitu ninakiona, kuna kitu nakiona. There are something else. Sasa nataka kutafakari kidogo habari hichi ndio kitu ambacho Mungu alinipa wakati na nimeshaandaa somo hili, sasa akaniletea hiyo mistari. Nataka tafakari kwa ufupi tu, kwa ufupi tu, kwa ufupi tu habari ya vitu vinaweza kudhoofisha imani yako iliyobeba hatima. Vitu vinavyoweza kudhoofisha. Hii ilikuwa ipo sehemu ya somo langu, lakini Mungu amenifundisha wakati nimeenda kutafakari, kwenda kuomba. Akasema vitu ambavyo vinaweza kudhoofisha imani yako iliyobeba hatima. Inawezekana unabeba hatima kwa ajili ya familia, hatima kwa ajili ya pale ulipotoka kwenu kwenye kijiji, hatima kwa ajili ya mkoa. Umebeba kabisa, inawezekana hata utambuliki kabisa kabisa. Nataka nikwambie ipo siku Mungu atakutambulisha mbele ya taifa kubwa sana. Daudi hakujua kabisa kama kule anapoishi porini kabeba hatima kubwa sana, maamuzi makubwa sana ya kutetea taifa lake, ya kutetea watu wake, hakuwa anatambua. Lakini yuko Mungu ambaye alikuwa anajua. Nataka nikwambie ulichokibeba Mungu anakijua wapi kitambulika. Ulichokibeba kuna siku ambapo wengine hawataamini kwamba ni huyu ambaye nilikuwa tunaenda naye kusoma, ni huyu ambaye tulikuwa tupo naye hivi. Kweli leo hii inakuja kuwa mtumishi, leo hii inakuja kuwa kiongozi, leo hii yule ndugu alikuwa mpole sana, isikushangaze. Wakwambia alikuwa mpole, wakwambia sawa, lakini mlikuwa mjui nilichokibeba. Haleluya. Wakwambia sasa, ndugu alikuwa yaani yupo taratibu sana, sawa, nilikuwa nipo hivyo, lakini mlikuwa mnajua nilichokibeba, mlikuwa mjui. Kisikushangaze kuona unapigwa vita sasa, kwa sababu jua kabisa hakuna anayejua umebeba nini. Nasema hivi, hivyo ulivyo, usijione uko kibahati mbaya. Kuna hatima uko nayo. Na wengine hawajui. Wanakuona leo hivyo wanavyokuona. Hata Daudi alionekana ni mtoto sana. Tutakwenda kutafakari siku hizi zinazo mbeleni. Vita alivyopitia Daudi. Kuna vita ya kwanza alipitia vita ya nafasi. Unafikiri pale Daudi alipokuwa amekaa alikuwa na uwezo wa kumuua Goliath? Alikuwa nao. Lakini kwa nini alianza kuhangaika kwenda kwa kuomba nafasi, kuomba nafasi? Alikuwa kabisa hatma ili ije itimie inahitaji nafasi husika. Sasa kitabu kile cha Mathayo 10 mstari wa kuna vitu kadhaa ambavyo natamani tuvitafakari hapa, alafu tunakwenda kwa muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Mathayo 10, Mathayo 14, yes, 14 mstari wa 22 mpaka 30. Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 30. Anasema, mara akalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Yesu akawaendea kwa miguu juu ya bahari. Sasa cheki. Hao ndugu walikuwa wamemwacha Yesu. Na Yesu alipofika stage akaona kwamba amemwacha umbali mrefu, akaanza kutembea kwa miguu juu ya bahari. Kama hujapata ni Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 30. 26. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika kusema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Wakapiga yowe kwa hofu. Tumesema Yako iliyobeba hatma. Vitu vinaweza kudhoofisha imani yako iliyobeba hatma. Sasa baada ya pale wanafunzi walikuwa wanatembea juu ya maji juu ya bahari kwa miguu. Wakasema ile hapana, sio uhalisia, sio kweli. Kuna kitu. Yaani kama vile leo inawezekana unafanya vizuri vitu fulani, unafanya vizuri darasani, kila siku unapia kwenye vitu fulani, kila siku unapandishwa cheo fulani, wanasema hapana, sio kweli. Kuna mtu yuko nyuma yake, kuna mtu yuko nyuma yake. Angalia, sasa Yesu alipokuwa akionekana kama anatembea juu ya miguu juu ya bahari, wengine wakafadhaika, wakapiga yowe kwa hofu. Kuna mtu mmoja ambaye yeye hakuona hofu, ingawa alikuwa katikati ya hofu, ingawa alikuwa katikati ya kundi kubwa ambalo watu wengine wana hofu na mashaka. Yeye akasema sitaishia hivi tu, sitaishia kumuona hivi tu. Kama kweli ni Yesu, nataka nijue kama ni Yesu. Angalia mstari wa 27. Unasema hivi. Unasema hivi. Mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Kama ni kweli Mungu umefanya vitu hivi kwa wengine, umefanya vitu hivi kwa wengine, nimeona wengine wanakuja kutoa ushuhuda. Kama ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Niamuru nije kwako juu ya maji. Ikiwa ni wewe Yesu, Mungu akutambulishe mahali fulani wengine wote wameingiwa na mfadhaiko, wanapiga kelele kwa hofu. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Hata cheki Petro baada ya kuona hii hali, akaona wengine wote wanapiga kelele, wanasema hapana, haiwezekani, hofu imejaa, hofu imejaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoweza kudhoofisha kiwango cha imani yako iliyobeba hatma ni hofu. Hofu. Ukiruhusu hofu moyoni, jua kabisa inaweza kudhoofisha kiwango chako cha imani. Okay, unasema kivipi? Kuna watu wangapi leo hii wamefeli mtihani, sio kama hawajui, lakini hofu. Waliingia mtihani ghafla, hofu ilikuwa ni kubwa, wakajikuta wanafeli. Hofu ilikuwa ni kubwa, wakajikuta wanafeli. Hata cheki, hawa ndugu walikuwa wote wamejaa pale, wamejawa na hofu. Hofu imetawala. 29, anasema hivi. Anasema hivi, akasema Petro 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji, juu ya maji. 29 akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Cheki, kilichomfanya aombe ilikuwa ni imani alionayo. Haleluya. Unasema kivipi? Wote pale walikuwa wamekaa hapa, wamekaa. Wanamwona Yesu anapita, wanapiga kelele, haiwezekani, haiwezekani, hatakuwa kivuli. Akasema hapana. Petro akaona tofauti, jua kabisa hatma uliyoibeba ina tendency ya kuona tofauti na wengine. Nasema hivi, ulichokibeba kina taratibu ya kuona tofauti na wengine. Ndio maana kuna wengine wanaona changamoto, wewe unaona fursa. Kuna wengine wanaona mapito, wewe unasema huu ushuhuda. Kuna wengine wanasema mbona naona hali, unasema mimi naona kabisa ipo siku nitakuja kuwa rais. Wengine wanasema mimi naona kabisa hapa nikimaliza sina kazi. Wewe unasema ipo siku naamini nitakuja kuajiri wengine. Wewe unasema kabisa hapa nikitoka narudi nyumbani kulima. Wewe mwingine anasema mimi naona kabisa ipo siku nitakuja kuwa nimekaa Ikulu. Kwa nini? Kusudi juu ya hatima uliyoibeba ina tabia ya kuona tofauti na wengine. Kwa hiyo Petro alipokuwa amekaa pale akasema, okay, huyu ni Yesu anakuja maji. Sasa ngoja, kama ni wewe ni Yesu, hebu niamuru nije kwako. Yesu anamwambia, njoo, unaweza kuja. Njoo, unaweza kuja. Kuna vitu ambavyo Muumba Mungu leo, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka Muumba Mungu sana sana. Lakini wengine vitu wanaona kabisa ni changamoto. Wewe unasema hapana. Mimi naona kabisa hii ipo siku itakuwa, ipo siku itakuwa. Alafu ghafla Yesu anakuambia njoo, unaweza kuja. Njoo, unaweza kuwa. Hicho ulichokiomba ipo siku itakuwa. Unasema naomba kuja kwa sababu mmiliki mkubwa sana mfanya biashara. Mungu anasema sawa, ipo siku utakuwa. Lakini cheki vita vyake vikubwa sana, sio vya kawaida. Unasema kivipi? Nasema hivi, huwezi ukajua vita ya kuthubutu kama bado umekaa kwenye boti. Wengine hawajaelewa. Nasema hivi, Petro alipoanza safari, alipoambiwa njoo, alipiga hatua, alipiga hatua, alipiga hatua. Alifika step, akaanza kuona nini? Upepo, upepo. Lakini wale wengine wote walikuwa wamekaa juu ya maji. Kuna watu mmekaa mahali hapo, alafu kabisa kuna fursa mnaziona za kwenda kujaribu, inawezekana za uongozi, za kufanya kitu fulani, lakini wengine wanaogopa kabisa hata kushuka chomboni, wanasema hapana, sisi hapa panatosha tu, hapa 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 hapa, mtumishi panatosha tu hapa hapa. Lakini mwingine anasema siishi hapa, mbona kabisa naweza kuona kutembea, kutembea, kutembea ghafla. Nasema hivi, vita ya kuthubutu huwezi kuijua kama bado umekaa kwenye boti, kama bado umekaa unamwangalia Petro anatembea juu ya maji. Kwa hiyo utakuwa ukimwona Petro anatembea juu ya maji, lakini haujatambua vita ambavyo anapitana navyo. Nasema hivi, hauwezi ukajua vita anapitana na mwenyekiti wako wakati wewe hujakuwa kiongozi. Wengine hawajaelewa. Nasema hivi, hauwezi ukajua vita anayopitia mzazi wako. Wewe ukiwa bado kila siku unaambia mzazi nitumie hela, nitumie hela, huwezi kuelewa. Siku itakuwa mzazi utajua. Nasema hivi, huwezi kujua kwamba vita anavyopitia kiongozi mzaliwa wako wa kwanza, ikiwa kila siku unamtegemea aonyeshe tu, aonyeshe njia, aonyeshe njia. Unasema kivipi? Petro alipoanza kutembea, ndio alianza Si ulikuwa upo? Ulikuwa upo. Kilichomfanya aanze kuogopa ni nini? Alipojikuta ghafla ametoka kwa watu, anaanza kupiga hatua, kupiga hatua kabisa. Sikiliza, kuna vitu Mungu majira haya Mungu afanye. Nataka nikwambie, endelea kumwamini huyo huyo ambaye unamuomba. Wengine hajaelewa. Nasema hivi, kuna vitu ambavyo umemlilia Mungu, Mungu afanye, atende. Kama umeweka kwenye package fulani ni siri, acha hiyo siri yako ya Mungu. Wengine hajasikia vizuri. Nasema hivi, kuna vitu ambavyo Mungu umeviandika. Na siku ya mwisho utakwenda kuandika maombi matano. Unatamani Mungu afanye. Inawezekana mengine akawa ni siri yako. Unatamani one day, siku moja yako. Wakati mimi niko form 3. Naomba Mungu, natamani nikaandika maombi yangu mengi mengi sana. Kama 12. Alafu nikaandika ombi la mwisho pale kwa Mungu, nikimaliza vyote hivyo nipe nguvu za kukutumikia. Mungu akasema okay. Unaomba la kutumikia, umalize vyako vyote, umalize chuo, sijui uje upate familia, ndio uje unitumikie. Akasema ile la kutumikia nileka la kwanza. Alafu nikaona mbona si, kwa sababu kuna vitu ambavyo yani inawezekana wewe upo ulipo unasema nikimaliza chuo sasa ndio nitaanza kuja kuanza uimbaji. Mungu anasema anzia ukiwa chuoni. Unasema kivipi? Mungu nikianzia nipo chuoni nitaona upepo. Upepo ukija, pamoja na kama Petro alisema hivi, aliona upepo akaanza kuzama, lakini pamoja na vyote, pamoja na aliona upepo, lakini alikumbuka kusema, akusema hivi, ndugu zangu njooni mnisaidie. Alisema Yesu ninazama. Wengine hajaelewa. Acha nipige kwa namna hii. Nasema hivi, Petro alipoanza kutembea juu ya maji, imani yake ilikuwa imebeba hatma ya kufika kwa Yesu. Alipoanza kupiga juu ya maji, ya kwanza, ya pili, ghafla akajikuta anatazama upepo. Macho yake yameacha kumtazama Yesu, anaanza kufikiria upepo, anaanza kufikiria, akikumbuka sayansi aliyosoma, akikumbuka uwezo alionao, anajikuta ghafla anaanza kutazama upepo. Alipoanza kuzama, pamoja na kwamba alikuwa anazama, hakukumbuka kurudi nyuma, hakukumbuka kurudi alikotoka. Alisema aliyeanzisha hii safari niliyemuomba yuko mbele yangu, kwa hiyo sitarudi nyuma, nitamwita huyo ambaye ameniambia njoo unaweza kuja. Sitarudi nyuma kuangalia wenzangu wanafanya nini, nitamwangalia huyo ambaye amesema njoo unaweza kuja. Kwa hiyo hapo ulipotambua kabisa yule ambaye alikwambia njoo unaweza kuja Mwanza, njoo unaweza kufika mpaka hapa, tambua kabisa hata ukutana changamoto nyingi sana, ukiona upepo umekusonga songa darasani, tambua kabisa yule ambaye aliniambia njoo unaweza kuja, mwambie Yesu ninazama, Yesu ninazama. Kwa nini? Bado anao uwezo wa kukusaidia, bado anao uwezo wa kukwambia mwanangu usizame. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Watu wengi ambao wamefika stage wakiwa wanazama, wanaona kama vile wamemkosea Mungu, kama vile walikosea. Lakini ukishatambua kwamba aliyeniita ni Mungu, songa mbele. Nataka tukapate muda wa kuomba. Kitu cha kwanza, muda wa kuomba unusu kwa dakika chache, dakika chache. Jambo la kwanza ambalo lilimfanya Petro akazama, vitu ambavyo vinaweza kudhoofisha imani yako iliyobeba hatima. Jambo la kwanza ni kuruhusu hofu moyoni. Jambo la pili ni kuruhusu roho ya woga moyoni. Jambo la tatu ni kuruhusu roho ya mashaka moyoni. Haleluya. Anasema hivi, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Alipouona upepo akaogopa. Ulipotafakari maneno ya watu wamesema juu yako ukaogopa, ukaacha kuomba, ukaacha kwenda ibadani, ukaacha kusoma, ukaacha kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie kama usiogope. Aliyekwambia njoo unaweza kuja, ana uwezo wa kukusaidia. Aliyekwambia njoo unaweza kufika mpaka hapa, ana uwezo wa kukuvusha. Aliyekwambia njoo mwanangu, itakuwa hilo ambalo umeliomba, jua kabisa hata ukipita magumu kiasi gani, ana uwezo wa kukushika tena. Ana uwezo kwa mwanangu, sijakuacha. Hata kama umeutazama upepo, sijakuacha. Hata kama umeanguka, nitakuja kukushika tena mkono. Hata kama umechafuka kiasi kikubwa sana, umechafuka kila idara, oh, nina uwezo wa kukusafisha tena, ukang'aa tena. Hata kama nafasi sasa hivi ni ngumu sana, oh, bado Mungu anao nafasi nyingine ya kuinua tena. Nasema hivi, kumbuka, hata kama umeanguka, kumbuka kuna kusimama tena. Hata kama umeenda chini umbali mrefu, ana uwezo wa kumwanangu, naweza kunyanyua mpaka huko ulipo, ukanyanyua tena ukang'aa tena kama juzi na jana. Uwezo bado anao, neema bado anayo, kusudi hiyo nguvu ambayo katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Petro alipotazama upepo akazama.
Mwishoni anasema hivi, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? Ninaona mtu ambaye kuna safari ameanzisha, lakini kuna hofu, kuna woga na kuna mashaka. Ameruhusu moyoni, ameacha. Ninaona kuna mtu ambaye amebeba hatima ya familia, hatima ya familia, lakini kwa sababu ya vita ambapo ni maneno yanayosemwa juu yake, ameacha kuamini kama ipo siku atakuja kuwasaidia familia yake, atakuja kuwasaidia. Anaona kabisa inatosha, inatosha. Lakini nataka nikwambie, aliyekubebesha hiyo hatima ni Mungu, sio mwanadamu, sio rafiki yako, sio mjomba, sio kaka, sio bibi, sio ndugu yoyote yule, jua ni Mungu. Kwa hiyo kama aliyekubebesha ni Mungu, zipo nguvu za kukusaidia. Nasema hivi, siku zote kusudi la Mungu limebeba ulinzi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusudi la Mungu limebeba ulinzi ndani yake. Nataka tukapate muda wa kuomba. Mungu atupe neema siku ya kesho tutaanza mapema. Tutaanza mapema. Nataka nipate muda wa kwenda kuomba na watu ambao inawezekana wamebeba hatima kwa ajili ya familia. Anasema mtumishi, kweli hapa nilipo nikiangalia huko nilikotoka nyumbani, nilikuwa ninaishi porini. Nilibeba kule kusudi la kuja kumuua Goliati. Lakini nikiangalia the way nilivyo, sijui kama siku moja nitakuwa. Hata nilipoanza safari ya kuhubiri, sikutegemea kama kuna siku nitafika mikoa fulani, mikoa fulani, lakini kwa sababu ya kusudi ulilobeba litakufikisha mahali fulani. Kuna mwingine anasema nitafika kweli, nitafika Marekani, siku moja nitafika nje ya nchi, mimi kweli, mimi nitafika siku moja Ikulu. Nataka nikwambie kusudi ulilobeba litakufikisha. Inawezekana vingine vitu visikufikishe, elimu zisikufikishe, lakini tambua kabisa liko kusudi. Unasema kivipi? Kuna watu wangapi leo hii wana kazi, wana biashara kubwa, lakini kwa sababu ya kitu walichokibeba tu, sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu kitu kingine. Sisemi kama elimu ni mbaya, lakini tambua kuna kitu Mungu amekiweka, inawezekana ni hatima. Daudi hakuwa anajua kama siku moja atakuja kuwa mfalme, hakuwa anatambua hata siku moja kuwaza, lakini hatima aliyoibeba ilisema, mwanangu, wakati ukifika itakuwa. Nataka nikwambie na wewe, wakati ukifika itakuwa. Kila mmoja ana ndoto yake hapa, ana hatima. Tunaposimama nataka tukapate muda wa kuomba. Inawezekana uko hapa na unajisikia hali kubwa sana ya kukata tamaa. Unatamani kabisa, unasema kila nikipiga hatua sioni kama kuna tumaini, sioni kama nitakuwa. Jua inawezekana ni vita ya imani iliyobeba hatima. Kinachotafutwa sio hatima, inayotafutwa ni ile imani iliyobeba hatima. Ukitaka leo hii kufika mahali popote, inategemea miguu. Nasema hivi, ukiwa umebeba mzigo kwenye basketi, mzigo unatakiwa ufike, lakini kitakachosaidia ule mzigo ufike ni tairi na yule ambaye au ni injini, kama gari ni injini. Hicho ndicho ambacho kinapigwa vita sana kwamba kiwe dhaifu. Petro hakulitambua hilo. Angetambua kama ndani ya hofu nitasahau kuomba, ndani ya woga nitasahau kumtafuta Mungu. Angeendelea kufocus na Mungu. Angeendelea kufocus na Mungu. Inawezekana upo hapa. Upo hapa. Na unasikia kiu kubwa sana, inawezekana kwa ajili ya kuombea familia yako. Songa mbele. Na unasema kabisa nasikia uzito mkubwa sana kuiombea familia yangu. Niona kabisa nasikia uzito, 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 uzito. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa familia. Wewe upendi. Kwa nini? Inaniuma. Unatamani ukae pembeni, lakini no, unajikuta kaa hapa, kaa hapa. Kwa nini? Wewe ndio Mungu amekuchagua kwa ajili ya kuja kusaidia familia. Inawezekana vitu vyako ni vikubwa sana, vikubwa sana. Unasema kama mtumishi natamani kabisa kuondoka. Nataka nikwambie usiondoke, usiondoke, usiondoke. Huwezi kumkimbia Goliathi. Kama Mungu ameweka kitu ndani yako kwa ajili ya familia, huwezi kuondoka. Kaa hapo hapo. Mkao Chagua mimi, niko tayari. Kama ni vita vinakuja, niko tayari. Ukisikia unasema nasikia weusi, nasikia weusi, inawezekana unasema kwa ajili ya familia, songa mbele, geuka madhabahu. Wala usiogope kwa sababu huwezi kujua hatima alikuwa mwenzako amebeba nini. Usiangalie kuona unasema kwa sababu kama ukishapima jua kabisa, angalia vita ambavyo unapitia wewe na mwenzako. Huwezi kujua mwenzako anapitia nini. Huwezi kujua mwenzako amebeba nini kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ndugu zake. Anajisikia maumivu makubwa sana, lakini hana namna. Anasema kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mungu ambaye kwa ajili ya familia yako. Anda rabasa. Ripo boboria kasi. Karibu kuimba kwa kuimba. Haya. Ripo bobo saka rabasa. Rika rabasa. Ripo bobo saka rabasa. Rapa karabasa. Ukifika mahali hapo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Arabasa karabasa. Ripo bobo yakase. Ripo bobo saka rabasa. Aripo rika saka ripo bobo saka rika karabasa ripo bobo karabasa ripo rika rika siki ripo bobo saka ripo rika rabasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upako wako wenye nguvu, upako wako wenye nguvu. Ee Mungu, tunakualika sasa, tunakualika sasa, tuhudumie, hudumia kundi hili. Sema unikumbushe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Sikuwa najua nini nimebeba, hatima ipi nimebeba kwa ajili ya familia yangu, lakini leo nimejua. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, nisiangalie upepo, nisirudi nyuma, nijue kabisa aliyenifikisha hapa ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ninaamini hata kule Yesu uliponiambia itakuwa, itakuwa ndio. Nami niko tayari kuisaidia familia yangu, nami niko tayari kwa ajili ya familia yangu. Yesu nihudumie, Yesu nihudumie, Yesu nihudumie. Nisamehe Bwana nilipoangalia upepo, nisamehe Bwana nilipokata tamaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya kundi hili kubwa ambao wako mahali hapa wanakuita, ambao wako mahali hapa wanakulilia. Angalia Mungu amebeba hatma za familia, amebeba hatma za familia. Upako wako Bwana upite, upako wako Bwana upite, kutana kundi hili Bwana. Ee Mungu, sema nao, sema nao, wajue kabisa aliyewaleta ni Mungu, sio wao, sio wao hawakujichagulia. Mungu ndio aliyewachagua. Wako tayari, wako tayari kuishi lile ambalo umeweka ndani yake. Inawezekana ni hatma kubwa kwa ajili ya taifa, hatma kubwa kwa ajili ya kundi kubwa. Nami namleta mbele zako, upako wako upite, upako wako upite. Hiyo roho inamfuatilia ya hofu, mashaka, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kutazama upepo, roho yote naiamrisha leo, naiamrisha leo katika jina la Yesu. Nguvu, nguvu zenye upako wako, pita, pita, pita ndani yake katika Yesu, katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu apite ndani yake, kusudi uliweka ndani yake, roho ya kukata tamaa, hofu, toka, toka katika jina la Yesu. Nguvu zako zilizo upako wa ulinzi, wa ulinzi, pita ndani yake Bwana, achia Yesu, nakuja mbele zako, rapa karabasaka ripo rinda rabasaka, kusudi alilobeba, kusudi alilobeba, Yesu mfikishe, Yesu mfikishe, Yesu mfikishe katika jina Yesu, katika jina Yesu. Roho yote ya hofu, mashaka, toka, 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 toka katika jina Yesu. Hofu, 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 woga, nakutamkia leo, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake katika jina Yesu. Nguvu zako zenye nguvu, roho yako yenye upako ipite juu yake, kwenye hatima aliyobeba, kwenye hatima aliyobeba. Achia utakaso, utakaso ulio wenye nguvu zako, utakaso, pita, pita, pita katika jina Yesu. Roho zote zinazofuatilia za kumpiga vita asifanikiwe, achia nafsi yake katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Pokea, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu katika jina Yesu. Roho zote za giza zinazofuatilia, achia nafsi yake, toka, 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 woga, toka, roho ya tamaa, toka katika jina Yesu. Achia hiyo neema, achia neema ipite ndani yake, hiyo roho, hiyo roho ya kupiga vita, hiyo vita anayoiona, anayoiona katika jina Yesu, hiyo vita anayoiona, achia hizo nguvu, achia hizo nguvu juu yake. Yesu mpe nguvu, achia upako wenye nguvu, upako wenye nguvu, upako wenye nguvu. Pokea, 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 pokea katika jina Yesu, pokea katika jina Yesu. Rapa karabasaka rindo robosaka katika jina Yesu. Wewe ni Mungu, tunakushukuru kwa majira haya. Wewe ni Mungu, tunakushukuru kwa wakati huu. Na mimi naleta mbele zako kundi hili kubwa sana. Umebebesha mzigo kwa ajili ya familia. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hatima aliyobeba ni kwa ajili ya kundi kubwa sana liko nyuma yake. Yesu msaidie, Yesu msaidie. Naomba upako wako, hiyo spiritual ianze kupita kwenye miguu yake, hiyo spiritual ya power ianze kupita kwenye miguu yake. Mpe imani yenye nguvu ya kushinda majaribu, ya kushinda upepo, ya kushinda majaribu, ya kuvuka kufikia ile hatima ambayo Yesu ameweka ndani yake, katika jina la Yesu. Yes. Mungu tunakushukuru kwa siku ya leo Jumatano. Tunakushukuru Yesu kwa neema hii, kwa neema hii, kwa majira haya. Mungu tupe na neema tena siku ya kesho. Tupe neema tena siku ya kesho. Saidie mtumishi wako kila alisikia siku ya leo, na leo likafanyike mbegu na chakula kwa ajili ya wakati mwingine, kwa sababu ya hatima aliyobeba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba kubaki na sadaka yako, jiunge kabisa na sadaka. Ee Mungu, ninakushukuru kuangalia mbele zako mtumishi wako ameshikilia na sadaka kwa ajili ya kutolea hapo siku ya leo. Ee Mungu, namleta mbele zako. Angalia Mungu, kuna maneno anatamka, angalia Mungu, kuna vitu anaviomba kutoka kupitia sadaka aliyobeba. Yesu mkumbuke. Yesu mkumbuke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hatima aliyobeba, Yesu mkumbuke. Sadaka hiyo ikazae kitu, ikazae kitu. Katika jina la Yesu. Na baraka hizi Bwana zizidi kuambatana naye Bwana kwenye masomo yake, kwenye kila eneo atakalo kuwepo kwenye Familia yake, hiyo sadaka aliyotoa na anayoomba, anapotamka kesho, Mungu mkumbuke, Yesu mkumbuke, mjibu hayo mahitaji yake, mjibu hayo mahitaji yake katika jina la Yesu. Nikiomba, nikishukuru na kuamini.